Presha ya macho au kwa jina lingine shinikizo la macho na kwa kitaalamu glaukoma ni kusinyaa kwa mshipa wa fahamu wa jicho ambako kunasababishwa na mkandamizo, kunaweza kusababishwa na mkandamizo wa shinikizo la majimaji ndani ya jicho, kwa kitaalamu intraocular pressure, hivyo kusababisha kupotea kwa uoni taratibu taratibu, na mara nyingi huo uoni unaanzia uoni kupotea uoni wa pembeni kuelekea uoni wa katikati. Na chanzo kikuu cha tatizo hili mara nyingi huwa ni kupanda au shinikizo la juu la macho, ambapo husababishwa na majimaji ambayo yako kwenye jicho kuwa mengi kiasi kuweza kuleta msukumo katika mshipa huu wa fahamu wa jicho, hivyo kuweza kufanya usinyae, na mwisho wa siku huu mshipa wa fahamu ndio unaohusika na kusaidia mtu kuweza kuona. Na kwa nini huwa tunasisitiza kugundulika mapema? Tunasisitiza ugonjwa huu uweze kugundulika mapema kwa sababu unaweza ukakuletea upotevu wa uoni wa kudumu au ulemavu wa macho wa kutokuona wa kudumu. Hivyo ni vizuri ukitibiwa mapema, kwa sababu tiba zipo. Ukitibiwa mapema unazuia kupata zile athari. Na kwa Tanzania, kwa duniani kwa ujumla, takribani watu milioni 76 wameathirika na tatizo hili la glaukoma au shinikizo la macho. Na kwa Tanzania, 10% ya wagonjwa wote wanaofika kupata matibabu katika kliniki za macho katika hospitali mbalimbali huwa wanagundulika na ugonjwa wa presha ya macho. Hivyo basi, ukiacha mtoto wa jicho ambao ndio inaongoza kwa namba 1 kwa kupoteza uoni wa jicho, namba 2 inafuatia ugonjwa wa presha ya macho. Hivyo ni muhimu kwa sisi tunaohusika wataalamu wa macho kutoa elimu hii kwa jamii. Na dalili za ugonjwa huu ni zipi? Presha ya macho au shinikizo la macho na kitaalamu glaukoma linaweza linawatokea kwa watu wazima na kwa watoto. Kwa watu wazima limegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni presha ya jicho, shinikizo la jicho hili linatokea ikiwa njia katika jicho za kutoa maji haya zikiwa ziko wazi, na ambayo kitaalamu tunasema primary open angle glaucoma. Lakini lipo pia aina ya pili ambapo njia hizi za kutoa maji kwenye jicho huwa zimefunga, na kitaalamu tunasema primary angle closure glaucoma. Tatizo la kwanza au kundi la na kwa watoto tatizo hili la shinikizo la macho lipo, ambapo linasababishwa na zile njia za kutoa maji kwenye jicho kuwa na hitilafu za kimaumbile, watu weusi au sisi wenye asili ya Afrika. Na ndiyo hii ambayo tunaisisitiza watu kupima na kuweza tuweze kugundua mapema. Na aina ya pili ambapo njia zile za kutoa majimaji katika jicho zinakuwa zimefunga, huwa zinatokea, lili tatizo huwa linatokea mara nyingi kwa watu weupe, ambapo mara nyingi linatokea katika nchi za Asia na kwingine. Na kwa watoto tatizo hili la shinikizo la macho lipo, ambapo linasababishwa na zile njia za kutoa maji kwenye jicho kuwa na hitilafu za kimaumbile. Na dalili za shinikizo la macho kwa watu wazima katika hatua za awali inakuwa haionyeshi dalili yoyote, lakini kadiri tatizo linavyoongezeka Mgonjwa anaweza akaanza kupata shida ya kuweza kuona.
Na mara nyingi uoni huanza kupotea, uoni wa pembeni, halafu mwisho unafuatia uoni wa katikati. Lakini pia anaweza tatizo linavyozidi kuongezeka na kuwa kubwa, ana kioo chake cha jicho au yeye mwenyewe anaanza kuanza kuona ukungu ukungu, lakini pia anapata maumivu ya kichwa sana, na anakuwa pia anapata katika mwanga mkali anakuwa anaona rangi ya upinde kwenye kila chanzo cha mwanga. Na kwa watoto wadogo dalili zinazoonekana ni katika wiki ile ya haswa baada ya wiki ya kwanza ya kujifungua, mtoto anakuwa anashindwa kuhimili kuangalia kutokana na mwanga, anashindwa kuhimili mwanga. Hivyo anakuwa muda mwingi anakuwa amefunga macho. Kwa hiyo ni mzazi aonapo dalili hii mtoto wake kutokuwa anafungua macho baada ya wiki ya kwanza ya kujifungua, anatakiwa amwaishe hospitali. Lakini pia anakuwa ana tabia ya kutoa machozi mengi kwenye macho wakati mtoto huyo anakuwa halii. Kwa hiyo yale machozi yanakuwa yanatoka tu yenyewe. Hiyo ni dalili ya presha ya macho kwa watoto. Lakini tatizo linavyozidi kuongezeka, kioo cha jicho kinaanza kubadilika rangi na kuwa cheupe, lakini pia jicho hili lisipopata matibabu litakuwa kubwa na mwisho mtoto huyu atapoteza uoni wake. Ni vizuri kuwahi matibabu mapema kabla ya dalili kutokea kwa kufanya uchunguzi mapema, kwa sababu presha ya macho au shinikizo la macho ni ugonjwa wa kudumu. Hivyo basi matibabu yake yanatakiwa kuwa endelevu, kama vile magonjwa mengine yanapogundulika mwilini, mfano kisukari na presha. Na nini chanzo cha matatizo haya pia ni magonjwa mengine ya mwilini, mfano kisukari, presha. Lakini vipo vyanzo vingine ambapo mojawapo ni hii presha ya macho ina tabia ya kwenda katika familia, kurithi, inatembea katika familia. Na pia umri ambapo mtu anakuwa katika hatari ya kupata shinikizo la macho kuanzia miaka 40 na kuendelea. Na tafiti nyingine zimefanyika zinaonyesha kwamba inaweza ikatokea hata mpaka kuanzia miaka 35. Hivyo na pia kwa matatizo ya upeo wa uoni, mfano kutokuona mbali au kutokuona karibu. Hivyo ni vizuri pia kuna shida nyingine ya kutozingatia matumizi sahihi ya dawa za matone za macho, ambapo mgonjwa anapoumwa tatizo lolote la macho anakimbilia kwenda katika maduka ya dawa kununua dawa bila kupata ushauri kutoka kwa daktari wa macho. Hivyo basi dawa hizi mara nyingi huwa na viambata vya steroid, ambapo viambata hivi huwa ni chanzo kimojawapo cha kusababisha shinikizo la macho. Hivyo ni vizuri kwenda kununua dawa katika duka la dawa, haswa haswa hizi za matone, bila kufuata ushauri wa daktari wa macho. Tiba kwa tatizo hili la glaukoma au shinikizo la macho lina tiba. Tiba zake ziko kwa hatua kutokana na daktari atakavyokuwa amekufanyia uchunguzi na kugundua. Lakini pia tiba hizi zinapatikana kuanzia ngazi ya hospitali ya rufaa za mkoa, hospitali za kanda na hospitali za taifa.
Katika vituo vya awali vya matibabu, mfano vituo vya afya, mgonjwa atapewa rufaa kuja hospitali za ngazi za juu. Hivyo matibabu yanayopatikana katika hizi hospitali ni yapi? Matibabu haya ni dawa za matoni ambapo yanakuwa ni endelevu na yatakuwa yanatolewa kutokana na daktari atakavyokuwa ameona. Wito kwa jamii ni vizuri kuzuia upotevu wa uoni kwa kufanya uchunguzi angalau mara moja kwa mwaka kuweza kujua kama una shinikizo la macho au hauna.